Ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo yanayokuja kwako kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Kumbuka tuko katika uchambuzi wa kitabu cha Wagalatia, na leo tunaanza kuchambua Wagalatia mlango ule wa 5. Tumekuwa na wakati mzuri sana, tumeshachambua mlango wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne, na hivyo leo tunaanza kuchambua mlango wa 5. Kama unanisikiliza kwa mara ya kwanza na hukupata fursa ya kuweza kusikiliza uchambuzi wa milango ile mingine, basi ningekutia moyo uende ukatafute mafundisho hayo ili uweze kusikiliza. Unayapataje? Unaweza kwenda kwenye YouTube channel yetu inayopatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi, alafu ukiingia kule utakuta mafundisho yote hayo ya kwa maana ya mlango wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne. Na utakapoingia mle basi usisahau kusubscribe, lakini pia utakapoangalia video yote usisahau kushare pamoja na kulike. Unapofanya hivyo unaendelea kusambaza injili kwa haraka zaidi kupitia vidole vyako. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho hayo kwa njia ya sauti, basi unaweza kwenda kwenye podcast, na tuko pia katika Google Podcast, tuko katika Apple Podcast na Spotify. Nako tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Una uwezo wa kwenda pale ukasubscribe na ukasikiliza mafundisho ya nyuma yote kama nilivyokueleza, mlango wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne. Lakini pia utakaposikiliza usisahau kushare pamoja na kulike. Tuna uwezo pia wa kutumia mafundisho haya katika WhatsApp na Telegram. Na haswa kwenye Telegram. Uzuri wa kwenye Telegram, hata kama umejiunga leo, basi mafundisho yote ya nyuma utayakuta. Tofauti na WhatsApp. WhatsApp ni kwamba unaanzia hapo siku uliopo unasonga mbele. Nadhani kwenye Telegram unaweza ukarudi ukapata mafundisho ya nyuma. Kwa hiyo kama ungependa kupata mafundisho ya nyuma kwa njia ya sauti, basi weka application ya Telegram, alafu ukishaunganishwa kwenye grupu, mafundisho yote ambayo yaliokuwa posted utayakuta. Na kwa maana kwa wakati wako mwenyewe utajipimia size yako kama kwa kadri vile ambavyo unataka. Grupu linaitwa Wanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi katika namba 0789 500242, 0789 500242, nawe utaunganishwa. Baada ya kusema hayo, basi nitoe shukrani za pekee kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli kupitia vipindi vya Neema na Kweli, mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Asante kwa kuhamasisha wengine kuweza kusikiliza. Asante kwa wewe mwenyewe kwenda kufundisha na kuwashirikisha wengine kile ambacho umejifunza. Kwa kufanya hivyo umethibitisha kwa vitendo kwamba kweli wewe ni mwanafunzi wa Kristo. Mwanafunzi wa Kristo ni nani? Ni yule mtu ambaye anakubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Nitoe shukrani za pekee pia kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya kwangu mimi, kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya timu yangu. Asante sana kwa maombi yako. Maombi yako yanafanya kazi, usiache. Endelea kuomba, endelea kusimama nasi. Kazi ya kupeleka injili maana yake ni kwamba tunaondoa ufalme mmoja ambao ni ufalme wa giza, alafu tunasimamisha na kusimika ufalme mwingine ambao ni ufalme wa nuru, ufalme wa Yesu Kristo Bwana wetu. Na mwisho nitoe shukrani kwako wewe ambaye umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, kuhakikisha kwamba injili ya Kristo inasonga mbele kupitia vipindi vya Neema na Kweli kwa njia ya redio. Asante sana kwa ushiriki wako, asante kwa kuwa partner. Kumbuka, sadaka yako ya upendo inaleta tofauti katika maisha ya watu, inabadilisha maisha ya watu. Kila nafsi inayomshukuru Mungu kwa ajili ya kupata maarifa, kila nafsi inayofunguliwa na kubadilishwa na kutembea katika viwango vya Mungu, kila nafsi inapotoa shukrani, basi hesabu hiyo inahesabika katika akaunti yako. Kwa hiyo nakupa hongera sana, nasema asante sana, endelea na moyo huo huo. Lengo ni kwamba tupige injili, tukave kwa njia ya redio nchi nzima, taifa zima la Tanzania. Wako watu wengi wako pembezoni, maeneo ambayo hawajafikiwa na injili, na njia nyepesi ya wao kufikiwa na injili ni kwa njia ya redio. Kwa hiyo nasema asante sana, nasema hongera sana rafiki. Baada ya kusema hayo, basi nataka moja kwa moja tuende kwenye Wagalatia mlango wa 5, na tuna mambo mengi kwa kweli ya kuzungumza na ni mazuri, yatakufungua, yatakusaidia.
Sasa sikiliza, tunachokisoma hapa ni neno la Mungu. Kama umekuwa ukinisikiliza na kufuatilia mafundisho huko nyuma, utaona kwamba huwa sina maoni yangu sana. Naacha neno la Mungu lijielezee lenyewe. Ndio maana nitakwambia twende hapa, fungua hapa, fungua hapa, fungua hapa, fungua hapa. Ili nini? Kama ambavyo Mtume Petro amesema katika Petro wa kwanza ile 4 mstari wa 10 kwamba kila mtu anayezungumza azungumze kana kwamba ni mausia ya Mungu, kwamba oracles of God, kwamba ni matamshi kutoka katika kinywa cha Mungu. Na kazi yote tunayofanya ya kuhudumu, basi tutumie nguvu za Mungu. Kwa hiyo ndio maana napenda kutumia maandiko zaidi kuliko kutumia hadithi. Ili nini? Ili Mungu azungumze na wewe. Kazi yangu mimi ni kumtafsiri, kumkalimani Mungu kwako. Kwa hiyo lolote tunalolisoma hapa, utakapobisha, hubishani na Huruma Gadi, unabishana kile ambacho Mungu anasema. Kwa kazi yangu mimi ni kukuonyesha kile ambacho Mungu anasema. Tuko sawa? Kwa hiyo tunaenda Wagalatia mlango wa 5, tunaanza mstari ule wa kwanza. Anasema hivi: katika uungwana huo. Sasa kumbuka tulipotokea kwenye Wagalatia mlango wa 4, alikuwa anafananisha maagano mawili. Actually kwanza tukianza kwenye ule mstari wa 4 wa 5, anazungumza kwamba Mungu alimtuma mwanawe akaja akazaliwa na mwanamke aliyekuwa chini ya sheria ili awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria. Kukuonyesha kwamba sheria ilikuwa inaingiza watu katika utumwa. Na anasema kwa kuwa sasa hivi mmekuwa wana, basi Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu aliaye Aba, yani Baba. Na kama ni hivyo, anasema sisi sio watumwa tena bali ni wana, na tena wana ambao ni warithi wa Mungu. Na nikakuonyesha katika ule mlango wa 4 wakati tunachambua kwamba kama uko chini ya torati, maana yake wewe bado ni mtumwa, na kwa maana automatically hauwezi ukawa mrithi. Sasa ukiwa na hilo kichwani, akaenda akaendelea vile akafananisha, akaleta story ya Sara pamoja na Hajiri. Akasema hawa ni mfano, hawa wamama wawili ambao walizaa na Abraham ni mfano wa maagano mawili, kwamba Hajiri ni mfano wa agano la kale ambalo linazaa kwa utumwa, ambalo ni sawasawa na mlima Sinai, ni sawasawa na mji wa Yerusalemu wa sasa ulioko Mashariki ya Kati. Alafu akasema Sara maana yake ni agano jipya, ambaye ni mama yetu sisi sote, wale watu waliozaliwa mara ya pili, na kwa maana yeye anafananishwa na Yerusalemu wa mbinguni, naye anazaa katika uhuru. Watoto wake wanakuwa huru. Watoto wa Hajiri wanakuwa ni watumwa, wamezaliwa katika mwili. Watoto wa Sara wanakuwa ni huru, kwa maana wamezaliwa kwa ahadi, wamezaliwa katika roho. Sasa anasema kwa maana hiyo basi sisi tuliozaliwa mara ya pili, sisi ambao imani yetu iko kwa Yesu Kristo, sisi ni watoto wa muungwana kwa maana ya Sara. Ndio maana mstari wa kwanza anaanza anasema katika uungwana huo Kristo alituandika huru, kwa hiyo simameni wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa. Sasa naomba nikusomee kwenye tafsiri ya neno, alafu tutapewa kwenye tafsiri ya Kiingereza. Kuna kitu naona hawajakikamata vizuri. Ngoja tusome pale alafu tutaona. Kwenye tafsiri ya neno anasema hivi, anasema Kristo alitupa uhuru, akataka tubaki uhuru. Hivyo simameni imara wala msikubali tena kuelemewa na kongwa la utumwa. Sasa nikusomea kwenye Biblia, labda nisome nini? Nitafute New King James, no, NIV ya New International Version. Napenda alivyoitafsiri, maana yake inakamata kile ambacho Mungu alikuwa anataka kukizungumza. Inasema namna hii: It is for freedom that Christ has set us free. Anasema ni kwa sababu ya uhuru, ama ni kwa sababu ya uhuru. Anasema ni kwa sababu ya uhuru ndio maana Kristo alituweka huru. Ama ni katika kwa sababu Mungu anataka wewe uwe huru, ndio maana Kristo akakuweka huru. Sijui kama unaelewa kinachozungumza. Angalia, anasema it is for freedom that Christ has set us free. Ni kwa sababu ya uhuru ndio maana Kristo ametuweka huru. Ni kwa sababu ya kutaka tuwe huru ndio maana Kristo ametuweka tuwe huru. Kwa hiyo Mungu pamoja na Bwana Yesu mwanae pamoja na Roho Mtakatifu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kiu yao na shauku yao ni kuona kwamba sisi tuko huru. Na ni kutokana basi na mtizamo huo ama na kusudi hilo ama na shauku hiyo, ndio maana Kristo akatuweka huru. Kwa hiyo kitendo cha Kristo kutuweka huru maana yake ni kwamba ni kwa sababu Mungu ambaye ni baba yake anataka tuwe huru. Sasa kumbuka nilikuonyesha wakati tunachambua mlango ule wa 4, nikakwambia kwamba Biblia inasema kwenye Wakorinto wa pili mlango wa 3 mstari ule wa 17, anasema alipo Roho wa Bwana hapo ndipo palipo na uhuru. Anasema basi Roho ndiye Bwana, na alipo Roho wa Bwana hapo ndipo palipo na uhuru. Kwa hiyo unaona Roho Mtakatifu anataka tuwe huru, Yesu Kristo naye anataka tuwe huru. Tuwe huru katika nini? Katika mambo kadhaa. Jambo mojawapo kubwa ni torati, sheria Amri 10. Anataka tuwe huru. Ili nini? Ili tuongozwe na Roho Mtakatifu. Sasa unaweza ukabisha ukataa, mimi sina shida na hiyo. Sasa baada ya kuelezea hiyo, kwa hiyo anasema, nitarudia kusoma kwenye Biblia ya neno sasa. Anasema Kristo alitupa uhuru, akataka tubaki huru. Alafu anasema hivyo simameni imara wala msikubali tena kuelemewa ama kunaswa na kongo la utumwa. Kwa anasema katika uungwana huo Kristo alituandika huru ama Kristo alituweka huru. Kwa hiyo simameni wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa. Simameni imara wala msikubali kunaswa tena chini ya kongwa la utumwa. Sasa ili kongwa la utumwa ni kitu gani? Kwa hiyo nataka tuanze kuchambua hapa, kuna vitu kadhaa tutaangalia. Kitu cha kwanza tuende tukaangalie kwenye Matendo ya Mitume 15 anapozungumzia kongwa la utumwa anamaanisha nini? Alafu tukishaona tutarudi tena tukaangalie Bwana Yesu anapozungumzia utumwa anamaanisha nini. Tunakwenda sawa sawa. Alafu na tukaangalia na sehemu nyingine kama ya 1 2 hivi, mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo kitu cha kwanza nataka, kwa hiyo nitasoma mstari tena hapa alafu tuende kwenye Matendo ya Mitume. Anasema katika uungwana huo Kristo alituandika huru, kwa hiyo simameni wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa. Sasa unahitaji uwe una changamoto ya kufikiri ili uweze kuamua kutokuwa huru. Mtu yeyote mwenye akili timamu anapenda kuwa huru, kwa sababu ndicho kitu ambacho tumeumbiwa. Na ndio maana huwa anasemaga huko nyuma, huwa anapenda kusema kwamba watu wanatafuta mambo matatu makubwa katika maisha yao. Kitu cha kwanza wanatafuta kujitambua. Kwa lugha ya Kiingereza tunasema clarity. Wanataka kujua wao ni nani, mimi ni nani, nimetokea wapi, kwa nini niko hapa duniani, na Mungu ameniweka hapa duniani kwa kusudi gani. Hiyo tunaita ni clarity. Kila mtu anataka kujua hilo. Kujitambua. Jambo la pili ambao watu wengi wanapenda kujua ni freedom. Wanataka kuwa huru. Wanataka kuwa huru. Freedom ndicho ambacho wanakitaka. Na jambo la tatu ambalo watu wanataka ni ustawi, prosperity. Kila mtu anataka kustawi. Wasikudanganye hao ambao wanakuambia ustawi, ustawi ni injili ya uongo. No, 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 no. Kila mtu anataka kustawi. Hata maaskofu wetu wanapenda kustawi. Na kama uamini, nionyeshe askofu yote ambaye amekonda. Ni wazo tu. Kwa hiyo kila mtu anapenda, anataka kujitambua, anataka kuwa huru, anataka kustawi. Na ambao mambo hayo matatu yanapatikana unapopata ufalme wa Mungu. Lakini shida ni kwamba ukienda kutafuta hayo mambo matatu katika dini, then dini itakachosababisha badala ya kukupa kujitambua itakuingiza kwenye mkanganyiko, utachanganyikiwa. Badala ya kukupa uhuru itakuingiza kwenye utumwa, bondage. Badala ya kukupa prosperity, maana yake itakuingiza kwenye poverty, itakuingiza kwenye umaskini. You see? Kwa hiyo ufalme wa Mungu unakupa kujitambua, unakupa uhuru, unakupa ustawi. Lakini dini inakupa mkanganyiko, kuchanganyikiwa. Kama uamini, angalia watu waliokoka wengi, walokole kwa asilimia kubwa, akili zao zilivyo ni kwa sababu ya dini. Kwa hiyo inakupa kuchanganyikiwa, lakini pia inakufanya uwe mtumwa, lakini pia inakufanya uwe maskini. Kwa hiyo epuka dini rafiki, kaa katika ufalme wa Mungu. Sasa baada ya kusema hayo, samahani kama nimekanyaga vidole. Kwa anasema katika ungwana huo Kristo alituandika huru, kwa hiyo simameni wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa. Kwa hiyo nataka tuende kwenye Matendo ya Mitume 15 sasa. Tunataka tuangalie habari ya kongwa la utumwa. Matendo ya Mitume 15 kama unakumbuka tulishasoma huko nyuma, nataka tusome tena. Ulitokea ubishi. Na ubishi ulipotokea kwa sababu ya kuokoa muda, kwa maana ya kwamba watu wa mataifa ambao sio Wayahudi ama sio Waisraeli kwa asili wameokoka, wamezaliwa mara ya pili, wamesikia injili, wamefurahi. Alafu akatokea watu ambao ni watorati wa sheria, Mafarisayo, wanasema hiyo haitoshi. Kwa hiyo nataka tuanze kusoma ule mstari wa ngapi? Nianze mstari wa 3 mpaka ule mstari wa 5 kwanza. Sikia anasema hivi: basi wakisafirishwa, yani huyu ni Paulo na Barnabas, basi wakisafirishwa na kanisa wakapita katika nchi ya Foinike na Samaria, wakitangaza habari za kuongoka kwao mataifa, wakawafurahisha ndugu sana. Mstari wa 4, walipofika Yerusalemu wakakaribishwa na kanisa na mitume na wazee, nao wakawaeleza mambo yote Mungu aliyoyafanya pamoja nao. Kwa Paulo na Barnabas wanatoa ripoti kwa kanisa, kwa mitume na wazee kuhusu mambo ambayo Mungu anayafanya katika maisha ya watu wa mataifa. Mstari wa 5 anasema lakini nini? Asa lakini baadhi ya madhehebu ya Mafarisayo walioamini wakasimama wakisema ni lazima kuwatahiri na kuwaagiza kuishika torati ya Musa. Kwa hiyo wanasimama Mafarisayo ambao nao wameamini, wamezaliwa mara ya pili. Shida ni kwamba baada ya kuzaliwa mara ya pili kumwamini Yesu Kristo bado hawajaacha torati. Wanasema sawa, wamezaliwa mara ya pili, lakini ni lazima watahiriwe na lazima washike torati ya Musa. Sasa kumbuka, torati ya Musa ndio tunasema agano la kale, ndio tunasema ni sheria, tunasema aka amri 10. Ni lazima. Na kumbuka siku zote wanapozungumzia torati, sheria, ama kusiza amri 10, ilikuwa lazima wazungumze na swala la tohara. Kwa nini tohara? Kwa sababu tohara kwa wanaume sio kwa wanawake. Tohara kwa wanaume ilikuwa ni alama ya agano ambalo Musa aliambiwa kwamba wanaume wote wa Israeli waingie. Kumbuka tohara ilianza wakati kabla sheria ijaje, ilianza na Abrahamu. Sawa? Ili nikusaidie. Kwa hiyo kuna wengine wanaogopa leo kutahiriwa, wanasema nitakuwa nimerudi kwenye torati. No, no, no. Tohara ilianza kabla ya torati. Na kama hujatahiriwa na mwanaume, na kuagiza nenda katahiriwe. Utaepuka magonjwa mengi sana. Ni ufunuo tu. Ukimwi utakaa mbali na wewe. Tuendelee. Kwa hiyo ilikuwa ni ishara, ni alama ya torati. Kwa hiyo kushika torati ya Musa, lakini kunaambatana na tohara ya mwili. Na tutakuja kuona huko mbele. Kwa hiyo anasema, nitarudia mstari wa 5. Anasema lakini baadhi ya madhehebu ya Mafarisayo walioamini wakasimama wakisema ni lazima kuwatahiri na kuwaagiza kuishika torati ya Musa. Anasema mitume na wazee wakakusanyika wapate kufikiri neno hilo. Hii haina tofauti rafiki leo hii na kwenye makanisa. Kuna watu, kumbuka sisi tunafuata agano jipya, agano jipya la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Nitarudia kusema tena. Kama una Biblia ambayo iko sio agano jipya, ina agano la kale na agano jipya, nataka uende ukafungue Biblia yako ukaangalie pale ambapo kitabu cha Malaki kinaishia, ule mlango wa 4 pale. Alafu utaona katikati ya Malaki mlango wa 4 na Mathayo mlango wa kwanza kuna karatasi imewekwa pale katikati. Ukisoma ile karatasi utakuta imeandikwa kitabu cha Agano Jipya la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kama wewe unamkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana yake ni kwamba wewe umeingia katika uhusiano na Mungu muumba wa mbingu na nchi kupitia agano lililoletwa na Yesu Kristo. Ni muhimu sana, nilizungumza kwenye mlango wa 4 lakini naona nisisitize tena. Sioni kwa nini watu wanabishana kwenye hili jambo. Wewe hukuingia katika uhusiano na Mungu kwa kufuata agano la kale, torati ya Musa. Kwa sababu hata wakati huo torati ya Musa inatolewa, wewe ulikuwa hujazaliwa wala mimi nilikuwa sijazaliwa. Kumbuka mpaka Bwana Yesu anapokuja duniani tayari torati ilikuwepo miaka 1500. Kwa hiyo ukijumlisha miaka 1500 iliyokuwepo torati ukachanganya na miaka 2000 iliyopita baada ya Yesu kufa msalabani, torati na miaka 3500. Kwa hiyo wewe ukiamua kuishi kwa kufuata torati leo hii, maana yake ni kwamba uko nyuma kwa miaka 3500. Kwa hiyo sisi watu wa mataifa, watu ambao sio Waisraeli, watu ambao sio Wayahudi kwa jinsi ya mwili, tunaingia katika uhusiano na Mungu muumba wa mbingu na nchi kupitia agano lililoletwa kupitia damu ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ndio maana anasema kitabu cha Agano Jipya la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ile karatasi katikati pale ya Biblia ina maana, haijawekwa kwa bahati mbaya. Na wengi labda kwa mara ya kwanza ndio mnasikia leo kwamba kuna karatasi ya hivyo, hamjuagi. Na ujiulize kwa nini wasingeondoa ile karatasi pale katikati, ukatoka kwenye kitabu cha Malaki ukaenda tu moja kwa moja kwenye Mathayo. Kwa nini wakuwekea karatasi kutofautisha? Ni kwa sababu wanajua waandishi wa Biblia kwamba sisi tumeingia katika uhusiano na Mungu kupitia agano jipya lililoletwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Hatuingii katika uhusiano na Mungu kwa kufuata agano la kale. Taifa la Israeli, makabila 12 ya Yakobo ndio waliingia katika uhusiano na Mungu kupitia agano la kale, kupitia torati ya Musa. Nataka ulielewe sana hilo rafiki. Ndio maana Yohana 1:17 anasema torati ilikuja kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa hiyo una watumishi wawili wakubwa, kwa maana ya Musa alileta torati na Yesu Kristo alileta neema na kweli, ambao wanazungumzwa katika Biblia. Na hawa ndio unaona ni kwamba chanzo cha mgongano unapofika katika Agano Jipya.
Bwana Yesu alipokuja, Mafarisayo, Masadukayo na waandishi wa sheria ambao walikuwa ni wanafunzi wa Musa hawakumkubali Yesu, walikuwa wanampinga kwa nguvu zao zote. Na hata baada ya Bwana Yesu kufa na kufufuka, bado wanafunzi wake waliendelea kupingwa na Mafarisayo, Masadukayo pamoja na waandishi wa sheria. Na ndio kitu ambacho kinaendelea hapa. Kwa Mafarisayo ambao ni wanafunzi wa Musa wanasema haiwezekani, ili mtu aweze kuwa ameokoka kwelikweli sharti atairiwe na sharti aifuate Torati ya Musa. Leo hii wanasema hivyo hivyo, wanasema kwamba mtu yeyote aliyezaliwa mara ya pili lazima afuate amri 10, lazima afuate sheria za Mungu. Kwa hiyo tunarudi kwenye tatizo lile lile. Sasa tusikie mitume walijibu nini? Tusikie mitume walieleza nini? Si, kwa sababu kumbuka madhehebu ya Mafarisayo. Leo hii kwenye Ukristo tuna madhehebu mangapi? Madhehebu chungu mzima. Madhehebu chungu mzima. Na mengine ni vituko vitupu. Ukisikiliza wanachofundisha, ukiangalia viongozi wao, wala hawafuati kile ambacho Yesu alikuwa akifundisha, wala hawafuati kile ambacho mitume alikuwa akifundisha, wala msingi wao sio agano la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Msingi wao ni kwamba wameokota okota vipande katika agano la kale alafu wakaanzisha dhehebu. Na kwa maana unauliza ninyi ni wanafunzi wa nani? Wanakuambia ni wa Yesu Kristo, lakini ukweli ni kwamba wao ni wanafunzi wa Musa. Kwa hiyo tusikie majibu yaliyotoka. Mstari wa 6. Anasema mitume na wazee wakakusanyika wapate kulifikiri neno hilo. Lipi? Kwamba watu waliookoka, waliozaliwa mara ya pili lazima washike torati ya Musa, amri 10, lazima washike sheria, lazima watairiwe. Na baada ya hoja nyingi, Petro akasimama akawaambia, ndugu zangu, ninyi mnajua ya kuwa tangu siku za kwanza Mungu alichagua miongoni mwenu ya kwamba mataifa walisikie neno la Injili kwa kinywa changu na kuliamini. Mataifa wasikie neno la Injili kwa kinywa changu na kuliamini. Mstari wa 8, na Mungu ajuaye mioyo ya watu akawashuhudia akiwapa Roho Mtakatifu vile vile kama alivyotupa sisi. 9, wala hakufanya tofauti kati yetu sisi na wao, akiwasafisha mioyo yao kwa imani. 10. Basi sasa mbona mnamjaribu Mungu na kuweka kongwa juu ya shingo za wanafunzi ambalo baba zetu wala sisi hatukuweza kulichukua? Kwa anasema nini? Anasema kuwaambia watu waishi kwa kufuata torati ya Musa, aka sheria, aka amri 10, ni kuwafungia watu kongwa katika shingo zao. Na anasema ni kumjaribu Mungu. Na Petro anasema wazi kabisa, anasema baba zetu hawakuweza kutunza torati ya Musa, wala sisi wenyewe Wayahudi original hatuwezi kutunza torati ya Musa. Then wewe Mchaga na Mpare na Mwarusha na Masai na Muiraki unawezea wapi kutunza nani torati ya Musa? Kwanza huijui yote. Hiyo ndo shida ya kwanza. Shida ya pili, hata kama ungekuwa unaijua huwezi kuitunza. Kwa nini? Original wazee wa Israeli waliopewa walishindwa, wakina Petro nao walishindwa. Kwa hiyo wewe ni nani uweze kuliweza? Alafu mbili, mbaya zaidi ni kwamba ni agano ambalo halikuhusu. Tuliona hiyo wakati tunachambua mlango wa 4. Sio agano linalokuhusu wewe. Kwa hiyo unafanya kierere, pilipili iko shambani haijakuwashi, inakuwashia nini? Hicho ni kierere, tunakimbilia kwenye kitu ambacho hakikuhusu. Unajua wengine, ndio maana wengine wanatokaga ngeu. Unatokea ugomvi mtaani alafu mtu anakimbia kierere anaenda kuangalia. Tofali linatupwa nkanga, akiamka hospitali. Kwa hiyo na Wakristo wengine nao wamekuwa hivyo. Torati ya Musa, sheria haikuwa kwa ajili ya watu wa mataifa. Hilo ni agano ambalo Mungu aliingia na wana wa... Kumbuka tuliangalia katika Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 13 kwamba Mungu anasema kwamba nimewapa agano langu. Anazungumzia nini? Anasema zile amri 10 zilizoandikwa katika mbao mbili za mawe. Sisi hatukupewa hizo. Sisi hatukupewa hizo. Sisi tumeingia katika agano jipya kupitia Yesu Kristo na damu yake, na kwa maneno tumepewa Roho Mtakatifu. Ndio maana Petro anasisitiza hapa, anasema na wao nao pia wamepewa Roho Mtakatifu kama vile ambavyo sisi pia tulipewa Roho Mtakatifu. Na kumbuka, alipo Roho wa Bwana hapo ndipo palipo na uhuru. Katika uungwana huo Kristo alituandika huru. Simameni basi imara, msikubali kunaswa tena chini ya kongwa la utumwa. Kwa hiyo wewe kurudi kwenye torati, kurudi kwenye utumwa, maana yake ni kwamba unamkejeli Yesu Kristo, unakejeli na kudharau kazi aliyoifanya ya kukuweka huru. Sijui utamwambia nini ukaenda kwenye kiti chake cha enzi. Sasa kama hutaki kasheshe na Yesu na haujatoa maisha yako kwa Yesu Kristo, leo una fursa. Fanya maombi yafuatayo toka katika vilindi vya moyo wako. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema, naamini Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa ili aondoe dhambi zangu zote, kisha akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu, Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi na kukaribisha katika familia ya Mungu na kukabidhi mkononi mwa Roho Mtakatifu ambaye anaweza kukutunza mpaka siku ile ya Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Kumbuka Yesu ni Kristo na Bwana.